KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Taarifa kwa umma. Salamu za rambirambi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kilichotokea usiku wa tarehe 19 Februari 2026 katika taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Rais Daktari Samia anamkumbuka Kardinali Pengo kama kiongozi wa kiroho na mzalendo aliyetoa mchango mkubwa katika kuimarisha imani, maadili, umoja na mshikamano wa kitaifa kupitia uongozi wake wa muda mrefu ndani ya Kanisa Katoliki. Ameongeza kuwa taifa limepoteza kiongozi aliyemtumikia kwa uaminifu na kujitoa na kwamba mchango wake katika malezi ya kiroho, maadili utaendelea kukumbukwa, kuthaminiwa na kuenziwa. Rais Daktari Samia ametuma salamu za rambirambi kwa Mhashamu Jaji Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, viongozi wa dini pamoja na waumini wote walioguswa na msiba huu mzito. Aidha, Rais Daktari Samia anaungana na kanisa, waumini na Watanzania wote kwa ujumla katika kipindi hiki cha majonzi na anamwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe roho yake marehemu mahala pema peponi. Amina. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Na hii ni KASACO Update na Dela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.